Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumapili ya tarehe 31 mwezi wa 10 2021, Dominika 31 ya mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 2 mpaka ya 6. Musa aliwaambia makutano, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na wanao na wana wa wanao siku zote za maisha yako. Tena siku zako ziongezwe. Sikia basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi, katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikiza, e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na wokovu wangu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana anayestahili kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kiitikio: Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ndiye aliye hai, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyia fadhili masia wake. Kiitikio: Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Somo la pili linatoka Waebrania sura ya 7 aya ya 23 mpaka 28. Wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na watu wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye. Maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, asiyetengwa na wakosaji, aliye juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku, mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi zao hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya Torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Neno la Bwana. Shangilio. Aleluya, aleluya. Ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Aleluya. Injili inatoka Marko sura ya 12 aya 28 mpaka 34. Mmojawapo wa waandishi alifika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika Mwalimu, umesema vema, ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako, kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Injili ya Bwana. The Servant Media inakutakia Dominika njema na Mungu akubariki.